Sawe ni wakili na mkurugenzi wa utetezi na maboresho kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tulikuwa na mafunzo ya wasaidizi wa sheria hapa Dar es Salaam ambayo imefanyika kwa siku mbili, na haya mafunzo ni endelevu. Yalianza Dodoma, tukafanya Mwanza na hapa ikiwa kituo chetu cha mwisho, ambapo kikubwa ambacho tulikuwa tunawafunza baada ya kuona changamoto, maana hawa wote ni wale ambao wamedhaminiwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tumeshaona changamoto wanazozipitia kwenye kuandaa taarifa na pia kufuata sheria katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunafanya ni kuwapitisha kwenye sheria pamoja na kanuni zake, sheria ya msaada wa sheria, sheria namba 1 mwaka 2017 na kanuni zake za mwaka 2018, ili kuwakumbusha tu ile miiko, majukumu na namna bora utoaji wa msaada wa sheria. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa zaidi ya paralegal 134 kwa uniti zote ambazo tunazihudumia, na awamu hii ya Dar es Salaam ni awamu ya mwisho. Kitakachofuata sasa hivi huwa tuna na elimu ya sheria au tunafanya msaada wa sheria kwa mama. Tumepanga kuwatembelea baadhi ya unit au baadhi ya wilaya ambao tutaenda huko kutoa msaada wa sheria. Na tunapotoa msaada wa sheria kwa kushirikiana nao ni sehemu pia wao kujifunza namna bora kutoa msaada wa sheria, kutunza kumbukumbu na kuandaa taarifa. Kwa hiyo ni mafunzo endelevu, ni ya siku nyingi, maana hawa wasaidizi wa sheria wamekuwa hata kabla ya sheria. Sasa wengi unakuta walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea tu na hawajui kama kuna uratibu wa sheria na usimamizi, na pia kuna dhana ya uwajibikaji, na pia kuna hata adhabu kwa wale ambao wanakiuka sheria. Kwa hiyo kikubwa ndio hilo tu tunafanya, na leo tumehitimisha kwa awamu hii. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi ni kuwatembelea, hasa kwa awamu hii tumepanga kwenda eneo la Mtwara kufanya msaada wa sheria huko, na tutashirikiana nao na kuangalia namna gani bora wanafanya hizo kazi za huduma ya msaada wa sheria. Kwa hiyo ndio tumehitimisha leo, na tunashukuru kwa muda wote na ushirikiano walioutoa, na maana mafunzo ni ya siku mbili kwa kila kituo tulifanya, na wameshiriki kwa ukamilifu, na tumeona maswali yao na changamoto zao nyingi. Na changamoto kubwa ambayo imejitokeza sana sana ni kujengea uwezo hasa wa rasilimali, lakini na pia wameona kama sheria inawabana sana inapokuja kwenye maswala ya kutaka kulipa gharama nyingi nyingi za usajili na mambo mengine. Lakini pia tumeona kuna baadhi ambao mpaka sasa hivi hawajasajiliwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba pia wanasajiliwa, kwa sababu pia uelewa pia ulikuwa ni mdogo, na kuwasaidia namna ya kuweka nyaraka zao vizuri kuhakikisha kwamba wanapata usajili. Kwa hiyo mpaka hapo ndio tumehitimisha kwa awamu hii, na tutakutana nao tena huko kwenye kazi za vituoni kwao.
Tayari. Mimi naitwa Erentrudis Mpokwa, ni msaidizi wa kisheria kutoka mkoani Mtwara, sana sana manispaa ya Mtwara. Niko pale tangu mwaka 1917, tukiendelea na shughuli za kutoa elimu ya kisheria katika ngazi ya manispaa yetu. Shughuli za utoaji wa elimu ya kisheria zipo katika sehemu mbili. Kwanza tunatoa elimu kwa wananchi kwa kuwafundisha sheria mbalimbali ambazo tumeelekezwa, na vile vile tunakuwa na kazi ya kusuluhisha migogoro mbalimbali au matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi. Katika kazi hizi kwa kweli tumefanikiwa sana kuwapata watu wengi ambao tumewapa elimu ya masuala ya kisheria pamoja na kusuluhisha kesi mbalimbali ambazo ziliwakabili. Kesi nyingi tunazozipata ni za akina mama kudhulumiwa haki zao. Katika siku hizi mbili tumepata bahati ya kuja hapa kujiunga na wanaparaligo kutoka wilaya 12 ambao tulikuwa pamoja katika kubadilishana mawazo na kupata elimu kuhusiana na sheria mpya ya msaada wa kisheria ambayo imetungwa mwaka 2017. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kufafanuliwa zaidi ile sheria yetu. Matatizo makubwa ambayo sisi katika utekelezaji wetu tunayoyapata, kwanza ni uchache wa wanaparaligo katika maeneo yetu ya kazi. Mwanzo ilikuwa kila wilaya iwe na paraligo wasiopungua 25. Tulipata mafunzo, lakini wengi wameacha kushiriki katika kazi hizo za uparaligo kutokana na kwamba kazi za kuwa paraligo, mtoaji wa msaada wa kisheria, Ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo watu wengi wameamua kuacha. Kwa hiyo tuliobaki ni wachache ukilinganisha na wingi wa wananchi katika wilaya au katika makazi tunayokaa. Kwa hiyo hilo ndio changamoto mojawapo ya kwamba paraligo ni wachache, lakini maeneo ya kufanyia kazi ni makubwa. Katika mafunzo tumejifunza ya kwamba wenzetu wa wilaya zingine wana tatizo kubwa sana la usafiri katika wilaya zao, kiasi kinachowafanya washindwe kuwafikia wananchi wengi kuwapatia hii elimu ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tumejitahidi kuonyesha matatizo tulionayo ili tuweze kupata msaada kutoka kwa wafadhili wetu wa kuwafikia wananchi mbalimbali. Tatizo jingine ni elimu. Haya masuala ya kisheria sisi tunajifunza kwa muda mfupi sana, na tulio wengi masuala ya kujisomea yamekuwa ni magumu. Lakini kwa hatua iliyofanyika safari hii ya kuwaita paraligo wachache kutoka katika wilaya kuwapa mafunzo, naona inatia motisha, kwa sababu tunatakiwa kujitahidi kujisomea maandishi, majarida mbalimbali ili tuweze kuishi vyema katika kuielewa na kuielekeza sheria kwa wananchi. Kwa hiyo changamoto nyingine tuliyokuwa nayo ni watu kutokujua vizuri sheria zinazotakiwa, zinazoongelewa ili waweze kuwaelekeza vizuri wananchi.
Kwa majina naitwa Dickson Filipo Mwicha, ni msaidizi wa kisheria na haki za binadamu nikitokea kwenye shirika la msaada wa kisheria wilayani Nanyumbu linalotambulika kwa jina la Community Harmony and Prosperity Organization ambalo limelelewa na kuasisiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Labda nilikuwa nataka nielezee kuhusu faida za sheria ya msaada wa sheria. Kwa binafsi nafurahi sana kwa serikali kuanzisha hii sheria ya msaada wa kisheria kwa sababu imeweza kuwapa nguvu paraligo ambao wanasajiliwa kwenye sheria hii ya msaada wa kisheria kwamba wanatambulika na wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hivyo ni wasihi sana wasaidizi wa kisheria wenzangu ambao hawajasajiliwa kupitia hii sheria ya msaada wa kisheria basi waweze kusajiliwa, kwa sababu mafunzo haya ambayo tumeyapata yanayohusu suala la sheria ya msaada wa kisheria yameweza kutujengea uwezo wa kujua nini umuhimu wa paraligo kusajiliwa kuwa msaidizi wa kisheria, na kwa hilo sheria msaada wa kisheria unaweza ukajua ni faida zipi na hasara zipi unaweza ukazipata kama utakuwa umesajiliwa kuwa msaidizi wa kisheria kupitia ile sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 na kanuni zake ambazo ziliweza kutungwa mwaka 2018. Lakini pia ningeweza kusema kwamba wasaidizi wa kisheria wanafanya kazi kubwa sana, na kwa kufanya hii kazi kubwa ya kutoa elimu na msaada wa sheria, sehemu kubwa ya shughuli wanayoifanya wanaisaidia serikali kuweza kufikia lengo linalotarajiwa katika mipango yao ya serikali na hasa kwa hii wizara yetu ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo tungeomba serikali pia iweze kuona umuhimu wa kuwashika mkono wasaidizi wa kisheria hata kwa kuwapa sapoti ya mambo madogo madogo kwenda kule vijijini kutoa elimu ya sheria na kutoa msaada wa kisheria kwa watu wenye uhitaji.
Mimi naitwa Mama Rose Njovu, natokea Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Hapa nilipo ni mkurugenzi wa hili shirika. Shirika hilo lina maana gani? Ni shirika la maparaligo. Paraligo ni mtu ambaye anafanya kazi kusaidia kutoa huduma kwa upande wa sheria na vile vile kutoa misaada mbalimbali kwa wale ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali au migogoro. Kwa mfano mambo ya ardhi, ndoa, mirathi, na hali yoyote ile ambayo inaonekana kwamba mtu ananyanyaswa, hasa wanawake. Kwa hivi vitu vyote tunavifanya ili kusaidia serikali iweze kupunguza migogoro ambayo mara nyingi wanapata shida kuipeleka labda mahakamani au kwenye mabaraza ya kata. Sasa sisi ndio tunayekuwa tunaanza kutoa elimu ili wajue kwanza haki zao na sheria kabla hajachukua hatua yoyote ile. Lakini vile vile kazi yetu sisi ni kuwasaidia Hawa jamii waweze kujua zaidi masuala yao kutoka familia hadi ngazi za juu. Sheria hii inatutuma sisi tuweze kuwafanya akina mama zaidi. Unajua mara nyingi akina mama ni wanyonge sana na ni watu wanaoonewa sana, lakini hadi sasa hivi utakuta kwamba mama akijua haki zake ni rahisi sana kujitambua na kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo ninachosema kwamba sisi paralegal tukifanya kazi kwa bidii, kwa kweli tutaibadili hii nchi, na tutaibadili kwa njia ya kutoa mafunzo na hiyo misaada. Tunaishukuru sana serikali kwa kuleta hii sheria ya msaada wa kisheria, kwa sababu inatufanya kwamba sisi na serikali tuwe pamoja, na tunaifanya kwamba watu waweze kuelewa zaidi umuhimu wa kujua haki zao. Tunawashukuru vile vile hawa Haki za Binadamu. Hawa ndio walioanzisha hiyo toka mwaka 2013, lakini baadaye tumeendelea mpaka sasa hivi tumefikia katika ngazi ambayo kwa kweli tuna imani kwamba tunapiga hatua ya kutoa elimu inayotakiwa katika nchi yetu, hasa kupata haki za kisheria.
Naitwa John Nginga, mkurugenzi wa kituo cha msaada wa sheria Tunduru Paralegal Center, kwa kifupi tunaita TUPASE, ambao base yake ni wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Kazi yetu kubwa ni kutoa huduma msaada wa kisheria na elimu ya sheria kwa jamii, na hasa ile ambayo haina uwezo wa kugharimia mawakili katika kutatua matatizo yao, iwe mahakamani, lakini ndio kufanya uelekezi. Na tuko hapa Dar es Salaam kwa siku ya pili katika mafunzo ya utoaji wa huduma msaada wa kisheria kupitia sheria ya watoa huduma msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 pamoja na kanuni zake ambazo ziliweza kusainiwa na waziri wa mwenye dhamana mwaka 2018. Kubwa mafunzo haya yanaendeshwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Pia TUPASE imeweza kubahatika kupata nafasi kuzaliwa kama kituo cha msaada wa sheria chini ya kituo cha sheria. Kwa hiyo tumekuwa affiliated na LHRC. Msingi wa mkubwa wa mafunzo haya ambayo yametolewa siku mbili hizi ni kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria kuifahamu vizuri sheria hii namba 1 ya watoa huduma msaada wa kisheria ya mwaka 2017 na kanuni zake, lakini pia kuzungumzia masuala ya maadili, miiko, misingi ya utoaji wa huduma wa msaada wa kisheria pamoja na elimu ya sheria. Lakini vile vile ni kwamba ni kutambua mazingira ya kufanya kazi na uendelevu, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika kufuata misingi. Lakini jambo la pili ambalo limeweza kuzungumzwa sana na mawakili nguli Masawe pamoja na mkurugenzi wa kituo ameweza kusisitiza ni namna tu ya kuweza kufanya usajili. Taasisi hizi kwa mujibu wa sheria hii zinapaswa kujisajili na kutambuliwa, kwa maana kwamba sekta hii sasa imekwisha rasimishwa. Baadhi ya mashirika yalikuwepo kabla ya sheria na sheria imewakuta, kwa hiyo lazima kujisajili, lakini kwa taasisi ambayo usajili wake unadumu kwa kipindi cha miaka 3, na baada ya kujisajili kama taasisi tunasema legal aid provider organization, lakini baada ya hapo natakiwa wasaidizi wa kisheria mmoja mmoja kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo haya ni mambo maeneo muhimu ambayo mawakili wetu wameweza kuzungumzia kwamba wasaidizi wa kisheria lazima wazingatie. Lakini jambo la tatu ni utoaji wa taarifa. Tunafahamu kwamba serikali inapenda kuona kupitia wizara husika, inapenda kuona takwimu au taarifa za wananchi wanaofikiwa na kupunguza matatizo yanayowakabili ya kisheria katika nyanja mbalimbali za masuala ya ardhi, ndoa, mirathi, matunzo, ukatili wa kijinsia, haki za wanawake na watoto na maeneo mengine muhimu. Kwa hiyo wametusisitiza kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa kwa wakati, kwa maana wizara kwa kupitia halmashauri zetu, kwa maana ofisi ya msajili msaidizi wa maendeleo ya jamii, lakini pia na wadau wetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhakikisha tunatoa taarifa hizi za kila mwezi, lakini zipo zile za miezi mitatu na zile za mwaka. Wametuhimiza sana. Lakini jambo la nne, kwa umuhimu wake wameweza kuzungumzia umoja, kusimama sasa, kwa Sababu tayari tumerasimishwa, tuendelee kufanya kazi kwa uadilifu, lakini tutambuane, tushirikiane, tusaidiane mahali tunakwama, ili tuhakikishe kwamba wote tunakwenda kama jeshi la mtu mmoja, kwa maana nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ambayo ina utaratibu mzuri, tunaendelea kufanya kazi ya kuihudumia jamii, na mwisho wa siku wananchi, kesi hizi ziweze kupungua katika vyombo mbalimbali vya maamuzi, kwa maana mahakama za mwanzo, mabaraza ya ardhi ya vijiji vya kata, na hatimaye kuwa na utawala wa sheria ambao unazingatia masuala ya sheria za nchi yetu ya Tanzania.